Halo ndugu watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart TV, leo tuna furaha tumetembelea shamba la Ulipo Tupo liko Dodoma Nzuguni, na tuko na meneja wa shamba anaitwa Kevin Simwita. Kwa hiyo tumetembelea hapa ili tuweze kujifunza namna bora ya ufugaji wa kuku, namna bora ya ufugaji wa nguruwe, na pia atatupa na uzoefu mbalimbali ili watazamaji wetu na wasikilizaji wa vipindi vyetu waweze kufaidika na wao waweze kuingia katika ufugaji wa kuku na ufugaji wa nguruwe. Ndugu Simwita, karibu sana.
Asante.
Naomba uweze kuelezea watazamaji wetu namna ya ufugaji wa kuku, mnafuga kuku aina gani na mnafugaje, ili pia watu watakaopendelea kutembelea shamba hili waweze kuwatembelea na waweze kununua bidhaa zenu. Karibu sana.
Asante pendwa watazamaji wa chaneli ya Mkulima Smart TV. Kama unavyoona banda letu, shamba letu linaitwa Ulipo Tupo Farm. Ulipo Tupo Farm tunajishughulisha na vitu vingi. Mfano, tunafuga kuku wa nyama broiler, tunafuga ng'ombe wa maziwa, tunafuga nguruwe, lakini pia tunafuga sungura. Kwa kuanza na jinsi gani unaweza ukaanza na ufugaji wa kuku. Utakapoenda kununua vifaranga lazima uandae kitu kinaitwa bruda ndani ya banda lako. Bruda kwa mfano, umetengeneza banda lako liko design hii, unaweza ukakata portion ndogo, kwa mfano ukakata kuanzia kona pale mpaka hapa kwenye nguzo, ukaweka singboard au ukaweka turubai, ukakata afu ukawekea maranda. Ukishakata ukawekea maranda, unatakiwa uweke vyombo vya kunyweshea maji, uweke vyombo vya kulishia chakula. Baada ya hapo utapokea vifaranga vyako, utaanza kuwa manage. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukishapokea vifaranga vyako siku ya kwanza, hatua ya kwanza, vifaranga vyako lazima uwape maji yaliyo na glucose siku ya kwanza. Siku tatu zinazofuata utawapa maji yenye vitamin. Kwa hiyo management zitaendelea mbalimbali. Kama unavyoona ufugaji wa kuku una mtiririko wa chanjo. Wiki ya kwanza utawapa chanjo ya Newcastle, utakuja kuwapa chanjo ya Gumboro, utakuja kuwapa chanjo ya Newcastle, utafata mtiririko wa chanjo. Baada ya kuchukua vifaranga na kuwaweka katika bruda, utakuwa unaongeza bruda yako kulingana na kuku wanavyoongezeka size. Ulianza na bruda ndogo, unakuja unapanua bruda yako inaongezeka na kuwa bruda kubwa. Kuku wakishakuwa wakubwa, unaweza ukafungua banda lako kama unavyoona banda letu. Ulianza na portion ndogo, ukaja na portion kubwa. Baadaye unaweza ukalikata nusu ya banda kwa kutumia sling board ama turubai ndani ya banda. Tunatumia sling board au turubai kwa sababu ni temporary material, tunayahamisha. Kuku wakishakuwa wakubwa kama unavyowaona jinsi wanavyoonekana hivi, unaweza ukafumua banda lako lote na kuku wakaendelea kuishi vizuri. Vitu vya kuzingatia katika ufugaji wa kuku: epuka sana watu mbalimbali kuingia katika banda lako, kusogelea mazingira ambayo kuku wako wanaweza wakafika, ili wasikuletee magonjwa. Kitu cha pili, zingatia sana chakula au lishe ya kuku. Usipozingatia lishe ya kuku, kwanza vifaranga wako watakuwa dwarf, watadumaa, na wakishadumaa, na maana kinga yao itakuwa ni ndogo, hivyo utakuwa rahisi kuku wako kushambuliwa na magonjwa mbalimbali. Kitu cha tatu, epuka sana banda lako lisiingiwe na maji, lisiwe na unyevunyevu. Kwa nini? Siku yote kwenye tope huwaga kunazalishwa mabakteria mbalimbali pamoja hata virus wanatengenezwa kwenye tope. Kwa hiyo kuku wako watapata magonjwa kupitia lile tope. Pia lile tope au yale majimaji yatasababisha baridi ambayo inaweza ikapelekea kuku wako akapata nehemia. Cha nne ambacho ni cha kuzingatia kwenye banda lako, unatakiwa uangalie ventilation au uingiaji wa upepo kwenye banda lako. Kama madirisha yako yametazama sehemu ambayo kunatokea upepo mkali, ujue ni rahisi sana magonjwa kuingizwa katika banda lako. Najaribu kukuelezea vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie ili unapoanza ufugaji wa kuku usije ukakumbana na changamoto mbalimbali zitakazokupelekea ukashindwa kufanya management nzuri Ukashindwa kumeneji kuku wako ikakupelekea ukapata hasara. Kwa hiyo nakupa vitu vya msingi vya kuzingatia. Umeshazingatia chakula, umeshazingatia kuzuia watu wasiingie kwenye banda, umeshazingatia maji yasiingie kwenye banda, banda lako litakuwa kavu. Kinachotakiwa hapo, tiririka vizuri na ule mpangilio mzuri wa chanjo, wape chakula chao vizuri. Hakika kuku wako watakuwa vizuri na hakika utaipenda kazi ya ufugaji wa kuku na itakupa faida. Karibu sana, tuko Nzuguni kwa Masista Dodoma, tunatoa elimu bure, lakini pia tuna duka letu la madawa ya kilimo na mifugo. Ukifika kona ya Nzuguni kwa Masista, mbele kidogo, mkono wa kushoto, tuna duka letu kubwa la madawa ya kilimo pamoja na mifugo, linaitwa Ulipo Tupo Agrovet Center.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.